Na Salama. Salama na
T-boy.
hiyo itakuwa kali hiyo mwanangu, hiyo itakuwa kali sana. Chukua mic hapo Salama.
All right.
Salama, iko kipindi kipya.
Yeah.
Mimi nimeanza kuomba toka mkasi, nikakuomba nili na ile pia na mchezo ngazi kwa ngazi nikakuomba, sawa poa. Haya, na ya mchezo pia shabiki wapi?
Uje au? Ehe.
Sasa inakuja Salama na T-Boy 360.
Unyama inakaa sana, imependeza, iko pahala pake.
Haikai. Inabidi tu mjue kwamba kuna kipindi kipya kinakuja tarehe 30 Januari. Salama na, yani kinakuwa kinaruka every Thursday, yani kila Alhamisi saa 3 kamili usiku, si ndio? East Africa TV pekee tu.
Naam. Yep.
Salama na inakuwa inahusu nini?
Salama na washikaji zake, maongezi tu ya kawaida. Unajua kwenye maisha kuna vitu vingi sana ambavyo watu huwa wanaviongelea juu kwa juu.
Yeah.
Yeah? Alafu pia tuna taratibu zetu zile za kwenye vyombo vyetu hivi vya habari vya kuchukuliana tu poa, yani. Watu wamekutana town lakini hawajui safari za watu zilikuwa vipi au wanajua kijuujuu. So basically ambacho tunajaribu kufanya huku ndani ni details. Sawa, eh?
Okay.
Ni kama fundi ambaye anashona nguo, ambaye anataka amalizie nguo yake finishing nzuri ili nguo mwisho wa siku iwe nzuri. Hicho ndo ambacho sisi tunajaribu kufanya. So kipindi kinaitwa Salama na, yani Salama na T-Boy, Salama na Michael, Salama na Sama.
Kwao ni marafiki zako yani.
Marafiki zangu na ambao sio marafiki zangu pia, lakini watu ambao wana hadithi ambazo zitawafanya watu watake kujua, wawe inspired
Yani tunaweka wote wasanii, wanasiasa, wachekeshaji, all in general.
kabisa.
Uko na Michael.
Yeah, man.
Also known as MX Carter.
Yeah, Michael. Yeah, Michael ni partner wangu kibiashara. Kampuni yake ndo ambayo ina shoot.
Yaani mko kibiashara zaidi.
Naam, she, kama unavyojua.
Business as always.
MX bwana. Sema MX. MX hujafikiria hata kuonekana tu kwenye TV yani ukawa na kipindi chako na wewe pia.
Bado I say. Lakini mi pia kwenye Salama na nimo.
Umo pia. Mko featured.
Yeah, kwa hiyo hapo katikati hapo maybe watu wataniona.
Hiyo lazima niangalie hiyo. Nijue ulianzia wapi MX ueleweki. Hatari sana. Okay, fine. Tuelezee watu tu wa kawaida kwamba wanaweza wakawepo kwenye kipindi au ni watu maarufu tu, tuna base na nini zaidi.
Unajua kuna kasumba inaitwa neno sahihi kabisa la Kiswahili. Tuna kasumba ya kupenda kusikiliza tu stories za ma celebrity.
Yeah.
Yeah, ambazo mara nyingi zinakuwa ziko exhausted. Yaani mtu ushasikia story ya fulani hadi yani unaona jamani huyu naye unajua za vile.
True that.
Kwa hiyo sisi ambacho idea yetu ilikuwa ni kwamba story fulani hivi particular, lakini kuna challenge kibongo bongo. Sisi wa Tanzania sio watu wa kutoa hadithi sana. Ushanifahamu? Yani sio wakali wa hivyo, lakini tunasoma. We are learning every day. Na sisi tuko hapa kwa ajili ya kufundisha hilo swala kwamba bwana, kuna vitu fulani ambavyo ukimhadithia mtu, kama ukimuelezea kwa kinaga ubaga inakuwa imeiva zaidi. So hicho ndo ambacho sisi tutajaribu kufanya katika kipindi chetu. Mpaka sasa tumesharekodi vipindi 12 vya msimu wa kwanza ambavyo vina watu wenye majina na ambao hawana majina.
Okay.
Kwa mfano Michael yuko kwenye nani, so I'm not trying to downgrade him or anything like that, lakini hawezi kumfananisha Michael labda na Ben Pol.
Yeah. Yeah. True that, true that.
Yeah, because Ben Pol is a mega superstar. Lakini Michael katika macho yetu pia ni star na ana hadithi zake ambazo hatuzijui kinaga ubaga.
Umeona?
Kwa hiyo kwenye kipindi chetu tutazifahamu kinaga ubaga.
Kweli.
Nini?
Katika watu ambao wewe unasema ukimaliza hii episode ikiruka, wewe star.
Kwa mimi sio superstar kweli.
Kukulinganisha na Ben Pol.
Yes.
Okay. Lakini Ben Pol mimi ananipigia simu kila siku
Yeah, hicho ndo ambacho nimesema.
Na kukupigia sio
hiyo.
Sawa.
tatizo, inaweza kuwa mshikaji tu wewe.
Tunasikia na kuongelesha nini?
Inawezekana akawa anakuomba uje umpige picha.
Na anamdai pengine.
Aye deni. Okay, katika watu ambao wanatamani wapewe kichwa chako hata kwa siku moja tu, ni mimi hapa. You know why? Natamani kujua ni unafikiria nini. Tumeona mkasi, ngazi kwa ngazi, you know. Tumeona shabiki, sasa hivi Salama na. Ni where do you get these ideas? Inakuwaje? What's up? Do you sleep at night kweli?
I actually do.
Salama.
Na idea zipo tu, unajua kuna mtu alikuwa ananiambia jana mchana kwamba mimi rafiki zangu wengi ni wapishi. Nimezungukwa na watu ambao ni creative.
sana. Kwa hiyo most of the time mawazo yanakuwa ya kwangu, lakini pia yanajengwa kupitia na watu ambao wamenizunguka. Na hiyo ni plus kwangu mimi, kwa sababu nikaa na Michael, Michael ana madini yake. Nikaa na Sadam, Sadam ana madini yake. Nikikaa na rafiki yangu Samaki, Samaki ana madini yake. Yaani pengine namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenizungusha na watu wa design hiyo ambao wanani-inspire mimi kuweza kufanya kitu kingine kipya. Hata wewe unani-inspire mimi, T-Boy.
Oh, really?
Yeah, yani kwa mpango wako ambao pengine bado sijaweza kufanyia kazi, lakini inshallah nitaweza kufanyia kazi.
Uko juu ya hayo mambo wewe.
Nyota zako zipo.
Nyingi.
So me, I'm just blessed, I think, kuwa surrounded na watu ambao wana maono na ambao wananisaidia mimi kuweza kufanya kile ambacho ningependa kukifanya. Na maisha yenyewe inabidi yakufunze pia, au sio? Eh?
Yeah.
Mifano yetu iko mbele yetu kila siku, mifano ya vitu ambavyo pengine tunatakiwa tuvifanye. Tuna watu ambao wanatuongoza, tuna watu ambao wanatuliza, kuna watu ambao wanatuinspire, kuna watu ambao hatuko nao ambao pengine tungependa tuwe nao au tungependa watuone kwamba tunaendeleaje. So hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vitusukume sisi kuweza kutimiza ndoto zetu za kila siku.
Juzi kati nimeona umetweet. Kuna TV huko uliomba uwe mtangazaji. Ulikuwa unatafuta watangazaji wa vipindi vya sports, sijui, I don't know, but wewe binafsi uliomba.
Hapana, walikuwa hawatafuti.
Wewe binafsi pekee mwenyewe uliomba tu.
Ndio.
What happened? Ilikuwaje? Walikujibu?
Hawajanijibu. Sema nitawakera wale mpaka wakome. Tena umenikumbusha saizi ni kabla sijaenda kulala nitaandika tweet yangu vizuri kabisa ambayo nitaiweka kesho itajiposti yenyewe.
So ni kwamba ni Salama ni anapenda michezo zaidi kuliko vitu vingine au
Mi napenda kila kitu, T-Boy. Napenda vitu vingi. Rafiki zangu wanaweza kukwambia labda kama if I'm boring, au yani I'm too much, I don't know, wao ndo wanaweza wakasema, lakini mi napenda kila kitu.
Yeah.
Napenda kila aina ya mziki, sawa eh? I can listen to a little bit of everything and anything. Napenda filamu, napenda aina tofauti ya filamu, napenda watu, aina tofauti ya watu, napenda michezo, aina tofauti ya michezo.
Yeah.
The only sport ambayo mimi I can't stand ni cricket.
Exactly. Hiyo nataka kujua. Mimi mwenyewe sijui unachezwaje.
Yani najua vitu viwili vitatu lakini siwezi.
Hata magoli. Akikimbia kule, kimbia huku goli.
Ni
Akikutana katikati sio goli, si ndio?
kitu kama iko ya kuna wanaita runs zile, ya kuna wickets pia. Wickets nafikiri ndio hizo points ambazo wewe unasema.
Tutasumbuana.
Yeah.
Oya, slide vipi?
Slide unyama mwanangu.
Tumefanya nayo kazi kwenye Sprite People Kings, wale wana yani wako active sana.
Yeah man.
Kasimu, hivi ni Kasimu eh?
Kasim na Severito, right?
Ah, Kasimu hatari. Ah, oya, wako busy sana wale wana.
Yeah man, wale ni vijana wangu, si unajua?
Alafu wanacheza na wewe Sam pia, yani akigonga picha na kuonesha kabisa bro, hii vipi? Tuweke au tuache. Vipi slide kwenye Salama
Slide kwenye Salama
na?
ni partnership ambayo tumeingia, na sio partnership tu kwamba mimi na Salama ni marafiki wa muda mrefu sana.
Yeah.
Salama ndo mtu pekee ambaye alinifundisha kuvuta kamba. Ushanielewa?
Yeah.
Sio vitu vingine, kuvuta kamba. Kwa hiyo tumejuana muda mrefu and after hapo kwenye vitu vingi tumekuwa tukishirikiana na haikuwa official per se, lakini naweza nikasema kwamba kwenye Salama na tukakaa tukasema kwamba kwa nini tusifanye hiki kitu, na tukaonesha ujuzi wetu kwa kutumia resources ambazo tuko nazo, watu ambao wametuzunguka, lakini pia kufanya kitu kizuri ambacho mtu akikiona atajifunza kitu kutoka kwetu. Kwa hiyo kama ukiangalia Salama na watu wasubirie tarehe 30 EastAfricaTV, watajifunza vitu vingi kupitia kwetu.
Okay. True that.
Japo maybe sio watu wote wataona huo ujuzi. Unajua mzee, watu wana maoni tofauti.
Inabidi waone wote tu. Hawana jinsi.
But end of the day naamini kwamba kuna kitu ambacho watajifunza kupitia hiki kipindi, kuanzia kwenye production, graphics, Jabili mtu mkali pale ametisha, story, watu ambao wameshoot shots ambao mzee zimepatikana mule, na kila kitu ambacho mzee kitaendelea mule.
Wote inabidi waone. Story. True that.
Yeah man.
Mi natamani kujua kitu kimoja tu. Ushawahi kuishiwa hela kabisa, yani kabisa, yani una hata 100 mfukoni? Hata senti 5, yani una kabisa.
Yeah. Mara nyingi.
Mimi mwenyewe ishanitokea.
Mimi hiyo situation, hata wewe Mi situation hiyo inanikuta sana.
Mara nyingi tu.
Wewe unafanyagaje?
Inabidi nirudishe mpira kwa kipa.
Wewe una tofauti na mimi. Napita kwenye phone book hivi. Kuna wanangu nawajua hawa. Nikiwapigia hawa fresh. Huyu.
Alafu nikwambia kitu kimoja kuhusu mimi. Yaani T-boy, mimi nikikuomba hela ujue nimekushiba.
Kweli.
Ushansoma.
Hata mimi.
Yaani naomba ujue hilo. Kama nikikwambia bwana sijakaa vizuri, ujue nimekushiba kwa sababu mimi nina haya kichizi.
Yeah.
Alafu sio kila mtu ambaye unaweza ukamwomba hela akalieka.
True that.
Unaweza ukatuma message mzee baba afu ikawa kama inatembea mtaa mzima hivi.
Kweli. Especially wewe ni maarufu ujue.
Kwamba jamani.
Anaona ya, ka screenshot nini hivyo.
Yeah. So acha nikwambie kuhusu Salama na kitu kingine. Tukiachana na kwamba ni kipindi ambacho kitakuwa kinaonyeshwa kwenye EastAfricaTV, Salama na pia ni podcast.
Podcast. Yes.
Sawa eh? Podcast ni aina fulani hivi ya service ambayo unaweza ukasikiliza tu. Sawa, kwa hiyo kama ukiwa darasani, mwalimu anakuboa, jiunge zako Boomplay pale, ka download ile app, iko kwenye Android pamoja na iOS, au sio?
Yep.
Afu uta search Salama na pale, mwalimu kule anaendelea kukuzingua zingua, wewe unasikiliza madini huku. Ushansoma eh? Kwa hiyo hiyo ndo kitu kikubwa.
Spotify nini?
Kwanza hii show ilikuwa inatakiwa hiyo podcast. Lakini baada ya kushoot watu ambao wamefanya kazi nzuri, tukaicheki tukasema mnange hatuwezi acha hii tu iende.
Nyabo neba sebo inabidi tu iende kwenye TV.
Na hii tulibishana sana kwa sababu Salama alikuwa
Yani it has to go.
Okay.
amekuja na idea ya podcast.
MX, mmetisha sana kwenye TV. How does a person ambaye anasikiza podcast anapata ile feeling ya mtu ambaye anaangalia kwenye TV?
Imerekodiwa vizuri sana.
Oh yeah.
Sauti iko vizuri sana sana. Na hiyo iko ndo kitu kikubwa ambacho tuliekeza. Sawa eh? Kamera Michael alikuwa nazo tayari. Au sio eh?
Yeah.
See, but we had to buy things ambazo zitatufanya kuwe na sauti nzuri na kuwekeza kwa mtu ambaye ni mbadi wa hizo kazi.
Sababu ni kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuangalia show ya Barnabas.
Yeah.
Ile story yake ukiangalia na sura, ukimwangalia Salama pia anavyosikitika sababu haku expect kile kitu kihadithiwe kwa muda ule. That feeling ya mtu ambaye pia anasikiliza kwa podcast ni inakuwa ni vile vile pia.
I think so, yeah. Yani tena unajua kusikiliza ni kama kusoma kitabu.
Kwa sababu
Si ndio? Wewe mwenyewe rangi zako unazipaka kwamba huyu mtu amevaaje, huyu mtu anaonekanaje.
Yeah. Yes, feeling, harufu.
I think it's even better if you ask me.
True that. Kama 4D hivi. Kichana 3D. Oya, check hii hapa right now ladies and gentlemen, ndani ya Friday Night Live. Kama ulikuwa hujui basi ndo kijacho kinafurahisha. So yeah, kama umekutana nacho na ulikuwa hujui, yo, it's Salama na. Yes. Yani ulo nao shida. Ulo nao shida sana. Oh, poa alivyoanguka au kuokota tena behind camera.
Michael aelezee.
Michael, behind camera. Tuongee tu ukweli yani.
Mimi kiukweli kabisa, mimi ndo nilikuwa pale chini nimeshikilia
Ukweli tu wa Mungu. Kwamba kama vikiamka viangukie humu.
beseni kwamba vikianguka tu vipo kwenye beseni na vinaliwa vile vile.
Ili bonge moja la production. Hamna mambo hapa sijui props, sijui props.
Bro.
No. To the promo nyingine right now. Baada ya promo.
Salama.
Naam, so ni at the same time ni podcast kama ulivyosikia kwamba ukiwa umeboreka sehemu, kama ukiwa huwezi kuwa kwenye TV kwa muda huo, unaweza ukasikiliza kwa kupitia Spotify, Boomplay, yeah, to the iTunes, si ndio eh? Yeah, stuff like that.